Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la mahusiano, hiki ikiwa ni kipindi cha tano ambapo pia ni sehemu ya tano ya somo letu la namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, na hili somo linapatikana kwenye kitabu hiki ambacho kinaenda kwa jina ya namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Na kama ukufuatilia tangu kipindi cha kwanza, fanya hivyo. Tumeshaenda vipindi vinne sasa, na hiki ni kipindi cha tano na ni sehemu ya tano ya somo, na tulikuwa tunaangalia namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, na nikasema tunajifunza kwa namna ya maswali, na hakikisha una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni unaandika notes zako, sehemu ya pili unaandika watu ambao umekuwa nao na ukaribu na mahusiano kwa ujumla, ukiacha tu mahusiano kwamba ya haya mahusiano kwa mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa au ya mahusiano ya kimapenzi, lakini hata namna ambavyo unahusiana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo zinafanya kazi, na nisema tuna maswali ya msingi, tumeshaangalia maswali ya msingi na tukaingia sasa hivi maswali ya thamani, na tutaendelea pia kwenye maswali ya kusudi. Maswali ya msingi yalikuwa matatu, tuliyajibu hayo. Swali la kwanza la msingi tulisema, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Swali la pili la msingi, je, watu na waheshimu wanayaridhia hayo mahusiano? Na swali la tatu la msingi, je, roho yako inayaridhia hayo mahusiano? Na alisisitiza sana ya kwamba usinyime nafasi roho yako, kwa sababu wewe ni roho, una nafsi na mnaishi kwenye mwili. Mimi na wewe sio nafsi kwanza, mimi na wewe ni roho kwanza. Kwa hiyo hatupasi kuzinyima nafasi roho zetu. Na usiwe mtu anayeishia tu kwenye hisia, nenda zaidi ya hapo, nenda zaidi ya hapo. Na tukasema tunakuja na swali la pili la thamani, swali la thamani au maswali ya thamani. Na kwenye swali la thamani nilikuachia hili swali nikakwambia, je, hayo mahusiano ulionayo yanakuongezea thamani au yanakupunguzia thamani? Mpaka pale tulipofika, ninaamini kwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia fundisho hili kwa kumaanisha, tayari kuna watu wameshawawekea kosa na tayari amedhamiria kuwatoa kwenye maisha yake au amekwisha kuwatoa kabisa kwenye maisha yake. Kwa sababu wakati mwingine anguko la mtu ni mtu anayehusiana naye. Kuna watu wanalia leo kwa sababu ya mtu aliyekutana naye, na hilo lisiwe fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaona hizo dalili, basi fanya maamuzi haraka na Mungu atakusaidia. Thamani ya tunajibu hili swali, je, mahusiano hayo yanakuongezea thamani au yanakupunguzia thamani? Mahusiano hayo yanakuongezea au yanakupunguzia? Na swali hili ni swala muhimu sana baada ya lile swali la msingi. Na wakati ninalijibu ili lieleweke vizuri, thamani ya kijana, thamani ya mtu, thamani ya binti tunaweza kuipata kutokea kwenye maeneo kadhaa kama matatu manne hivi. Unaitafutaje thamani yako? Unaipimaje? Unaipimia kwenye maeneo gani? Eneo la kwanza na ni la muhimu sana ni unapima thamani yako kwako binafsi. Thamani yako unaipima kwako binafsi. Kwa hapa ndio sehemu ya kwanza ya kuitafuta thamani. Sehemu ya kwanza ya kuitafuta thamani, unaipima thamani yako kwako binafsi. Ni lazima kijana au binti, ni lazima yeye mwenyewe kwanza ajithamini na kujiona wa thamani. Hapo ndio utaanzia, kwa sababu hauwezi kujua kama uhusiano unakupunguzia thamani ambao wewe mwenyewe uioni, wewe mwenyewe ujioni wa thamani. Kwa hiyo lazima kwanza wewe ujithamini na kujiona wa thamani.
Na kujithamini ndio msingi mkuu wa kuishi maisha ya thamani. Hauwezi kuishi maisha ya thamani zaidi ya namna unavyojithamini. Ukiona uishi maisha ya thamani, maana yake kuna shida kwenye kujithamini. Kwa hiyo kule kujithamini ndio kutakufanya ujidisplay kama mtu wa thamani. Kule kujithamini ndio kutakufanya ujionyeshe kama mtu wa thamani, kwa sababu kujithamini ndio msingi mkuu wa kuishi maisha ya thamani. Mtu aishi maisha ya thamani kwa sababu ana vitu vya thamani vinavyoonekana nje. Mtu ataishi maisha ya thamani kwa sababu yeye kwanza amejiona wa thamani. Na mara nyingi watu watakuthamini kwa kiwango ambacho unajithamini wewe na kwa kiwango ambacho unaidhihirisha thamani yako. Huwezi kudhihirisha thamani yako ambayo huioni. Kwa hiyo maisha utayoishi yatakuwa na thamani sawa sawa na thamani unayojiona wewe. Ukijiona wa thamani, kuna aina fulani utaishi maisha ambayo yanaidhihirisha thamani yako. Huwezi kujionyesha thamani yako kwa watu ambao wewe huioni. Huwezi kujionyesha thamani yako kwa watu ambao huioni. Kwa hiyo tukitaka kujua wewe unajiona wa thamani kiasi gani, tutaangalia kwanza wewe unaishi maisha ya thamani kiasi gani, unajithamini kwa kiasi gani, kwa sababu watu hawawezi kuthamini zaidi ya wewe unavyojithamini. Kiwango ambacho watu watakuthamini kitatokea kwa wewe unavyojithamini. Kwa hiyo ili mtu akuthamini, lakini lazima kwanza wewe ujithamini, na sio tu kujithamini, lazima uidhihirishe thamani yako. Huwezi kujionyesha thamani yako kwa watu wakati wewe huioni. Kwa hiyo muonekano wako hauwezi kuzidi thamani unayojiona ndani yako. Muonekano wako hauwezi kuzidi thamani unayojiona ndani yako. Kwa hiyo maana yake tukianza kufuatilia kwa undani, huwezi kuvaa vizuri zaidi ya unavyojithamini. Huwezi kuvaa vizuri zaidi ya unavyojithamini. Huwa nawaambia mabinti, hauvai vizuri kwa sababu una hela ya kuvaa vizuri. Unavaa vizuri kwa kiwango unachojithamini. Unajipresent ulivyo kwa kiwango unachojithamini. Kwa hiyo na vile unavyojileta ndivyo watu watakuchukulia. Watu watakuchukulia kama unavyojileta na utajileta kama unavyojiona. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajionaje? Unajithaminije? Utajipresent kama ulivyo. Watu wengi anajiona mi si lolote si chochote, na wengi wamejaribu kuzilinganisha thamani zao kwa kiasi cha pesa walizonazo. Pesa sio inayoamua thamani ya mtu. Unaweza ukawa huna hata shilingi moja, bado wewe ni wa thamani. Unaweza ukawa huna hata shilingi moja, bado wewe ni wa thamani. Na unaweza ukawa una hela zote, lakini bado hauna thamani. Kuna vitu ambavyo vinafanya mtu awe na thamani. Kuna vitu ambavyo vinaongeza thamani ya mtu. Kitu kimoja wapo ni character. Tabia nzuri inaongeza thamani ya mtu. Tabia nzuri inaongeza thamani ya mtu. Lakini uwekezaji wake wa ndani kama maarifa, hekima, maarifa vinaongeza thamani ya mtu. Kwa hiyo hakikisha unalielewa hili. Lakini habari njema ni kwamba thamani sio kitu fixed. Kwa maana ya kwamba unaweza kawa leo hauna thamani kiasi hicho, haimaanishi kesho utakuwa hivyo hivyo. Hapana. Kuna kitu unaweza kufanya thamani ikapanda. Na hapa ninaposema thamani siongelei utu. Kila mtu ni mtu na ana utu, na kama mtu anastahili kupata vitu vile basic, lakini thamani zetu ndio zitaamua hiyo basic iwe ya aina gani. Thamani yetu ndio itaamua. Sasa sitaki kuongelea sana upande huo, lakini ninachotaka uone, kila utakachofanya kitategemea unajionaje. Ndio maana kuna watu leo amejiuza mwili wake kwa sababu amejiona hana thamani. Kwa hiyo anafikiria thamani yake ni 50,000, 30,000, 100,000, 1,000,000. Kwa hiyo anajiuza mwili wake kwa sababu ya shilingi 1,000,000, kwa sababu anafikiri yeye ndio thamani yake. Kwa hiyo unagundua kila tabia na kila tendo la mtu litaendana na namna anavyojiona. Kwa hiyo thamani ya mtu msingi wake kwanza ni kwenye hilo eneo. Sasa lengo la kusema hii ni nini?
Unakuta sasa kijana alikuwa anajiona wa thamani, kuna binti alikuwa anajiona wa thamani, alafu alipoanza mahusiano akaanza kujiona hana thamani. Maanake tatizo lipo kwenye hayo mahusiano. Kwa kwanza lazima wewe mwenyewe ujione una thamani kabla ya kuwa na mtu yeyote, na huu ndio msingi mzuri sana, na hiki kitu ni muhimu sana. Ndio maana wazazi tuna wajibu. Hakikisha wewe baba, kama una binti, hakikisha binti yako anajiona wa thamani, anajiona yeye ni precious, anajiona yeye ni mzuri kabla ya mahusiano, kabla ya mahusiano. Kwa sababu kuna watu ambacho kimewaharibu kwenye mahusiano ni kwa sababu hakuwahi kujiona yeye ni mzuri, hakuwahi kujiona yeye ni mzuri, hakuwahi kujiona yeye ni wa thamani. Kwa hiyo alipokutana na kijana mmoja akamwambia wewe ni wa thamani sana, wewe ni mzuri sana, yale maneno yakamuingia na kumshika kiasi ambacho yakamfanya ajiachilie kwa yule kijana. Na inawezekana yule kijana alikuwa na lengo mbaya, ana nia mbaya, na huyu mtu akaingia kwenye uharibifu kwa sababu hakuwa anaiona thamani yake. Kwa msingi wa kwanza, ndio maana baba yoyote ana wajibu wa kuhakikisha binti yake anajiona ni wa thamani, ajione yeye ni mzuri, ili hii taarifa asije akaipatia nje na mtu aka take advantage akaitumia kivingine. Lakini pia mtu baada ya kuwa amejiona sasa wa thamani, kwa ni lazima sasa hapa nikiongelea upande wa mabinti zaidi, ni lazima binti mwenyewe ajione yeye ni mzuri, ajione yeye ni wa thamani. Na nimesema sio kwamba kuwa na hela ndio kuna kufanya kuwa wa thamani. Thamani ya mtu ni ule ni alivyo ndani, alivyo ndani. Sasa ukishajiona wewe ni wa thamani, unapoenda sasa kwenye mahusiano, namna ya kujua hayo mahusiano kama ni sahihi, ndio maana hili swali linasema, je, mahusiano hayo yanakuongezea thamani au yanakupunguzia thamani? Sasa kuna mtu ambaye amekuwa anajiona wa thamani, labda binti, na kwa sababu anajiona wa thamani amekuwa anajitunza, hataki kabisa mwili wake uguswe, anaona mwili wake ni wa thamani. Na ukweli ni kwamba mwili wa mwanadamu ni wa thamani sana. Ndio maana hata viungo ukiviwekea value ni gharama kubwa sana. Figo mamilioni, sijui moyo mamilioni. Kwa maana yake mtu ni wa thamani, mwili wake ni wa thamani. Kwa hiyo kuna binti ambaye au mtu ambaye amekuwa anaona mwili wake ni wa thamani sana. Huu mwili huwezi kuchezea ovyo, huu huwezi kufanyia hivi. Lakini alipoanza kuhusiana akaanza kujiona hana thamani, akaanza kujiona hana thamani. Nini kimetokea? Maanake yale mahusiano yana shida. Mahusiano yoyote ambayo yanakufanya ujione una thamani, hayo mahusiano yana shida. Ukiwa unahusiana kwa usahihi, haipaswi kukufikisha mahali thamani yako ikawa ni kitu unategemea kutoka kwa spouse wako au kwa mtu ambaye mnahusiana. Haipaswi kuwa hivyo. Thamani ya mtu lazima ye kwanza aione na sio aichukulie kwa mtu anayehusiana naye. Tunapohusiana kwa usahihi, thamani zetu hazipaswi kuwa tegemezi kwa mtu tunayehusiana naye. Sasa unakuta kuna mtu alipoanza mahusiano thamani yake ikaanza kuwa tegemezi. Kabla ya mahusiano alikuwa anajiona wa thamani, lakini baada ya mahusiano ajioni wa thamani bila yule mtu, ajioni wa thamani bila yule mtu. Kwa hiyo imefika mahali sasa thamani yake ameiweka rehani kwa yule mtu, anategemea akiambiwa mzuri ndipo anajiona wa thamani. Siku akiambiwa wewe mbaya hufai kabisa, anajiona hana thamani, yeye ni takataka kabisa. Akiambiwa nakupenda, nitaendelea na wewe, anajiona wa thamani. Siku akiambiwa yani mi sikupendi, sikutaki, anajiona takataka, hafai. Mahusiano ambayo yanakufanya uiweke rehani thamani yako, hayo mahusiano si sawa sawa. Don't link your value with the person you relate with. Usiunganishe thamani yako na mtu unayehusiana naye. Usiunganishe, usiuze thamani yako kwa mtu unayehusiana naye. Usiuze thamani yako kwa mtu unayehusiana naye. Wewe ni wa thamani hata kabla ya huyo mtu kuwepo. Wewe pia ni wa thamani hata bila huyo mtu kuwepo. Lazima uwe unajiona wa thamani kabla ya mahusiano, lakini pia ni lazima uendelee kujiona wa thamani ndani ya mahusiano, na ni lazima uendelee kujiona wa thamani hata bila huyo mtu. Wewe ni wa thamani. Kama ningekuwa ninawaambia watu, ningewaambia unaweza ukajiwekea mkono moyoni mwako ukajiambia mimi ni wa thamani hata kabla ya huyu mtu, na mimi ni wa thamani hata bila huyu mtu. Ukisikia mtu yote amejiua kwa sababu ya mahusiano, moja ya sababu ni hii, ni kwamba amefikiri thamani yake ni mtu fulani. Kwa hiyo yule mtu kumwacha, anajiona ya kwamba yeye hana thamani kabisa duniani. Kwa hiyo ni bora aondoke kwa sababu thamani yake haipo. Wewe ni wa thamani kabla ya huyo mtu. Wewe ni wa thamani hata bila huyo mtu. Kuna wengine maisha yao yamesimama kabisa kwa sababu kuna mtu amemwambia simpendi, sitaki kuwa na wewe. Ukiuza thamani yako kwa mtu kwa namna hii ambayo nimeeleza, utaishi maisha ya mateso sana. Utaishi maisha ya mateso. Wakati mwingine itakulazimu uwe duni ili kujaribu kupandisha thamani yako. Mahusiano yoyote, hata kama ni mahusiano sahihi, hayapaswi kutushusha thamani. Mahusiano yoyote, hata kama yanaonekana ni mahusiano sahihi, hayapaswi kukushusha thamani. Hata mahusiano ya ndoa, hata mahusiano ya ndoa, mume na mke, watu ambao wanahusiana kwa maana ya wanandoa, mwanamke hapaswi kujiona yeye ni wa thamani kwa sababu tu ya yule mwanaume, na mwanaume hapaswi kujiona yeye ni wa thamani kwa sababu tu ya yule mwanamke, kwa sababu kuna aina ya mahusiano ambayo ni tocha, ni mateso. Yaani mtu ana namna wanavyohusiana, yaani kuna mtu mmoja wanahusiana, labda tuseme kwenye ndoa, kuna mtu mmoja yani anajifanya kwamba wewe umebahatika wewe kuwa na mimi, yani wewe sio level yangu, hauna thamani yangu, umebahatika kuwa na mimi. Kwa hiyo anamfanya mwingine aishi maisha duni kwa sababu yeye anajiona inferior, anajiona duni, alafu yule anamuona superior, yani I say, ni bahati tu kuwa na huyu mtu, ni bahati tu. Hayo maisha sio mahusiano, hilo sio kusudi la mahusiano. Mahusiano yote ambayo yanakufanya ujione duni, hayo mahusiano yana shida fulani. Hayo mahusiano yana shida fulani. Na hapa niweke kitu sawa sawa, mtu kukumistreat haimaanishi una thamani. Watu wengine atakutenda mabaya kwa sababu tu ya tabia yake mbovu na sio kwa sababu una thamani. Kwa hiyo usihusishe yale mtu anayokutenda na thamani yako. Usifanye hivyo, kwa sababu kuna mwingine ameshikwa kwenye mahusiano, ni mahusiano kabisa ambayo anajua haya mahusiano yananifanya, yananipoteza thamani yangu, yananifanya nijione duni, yanani mistreat, lakini bado anaonekana anayang'ang'ania kwa sababu anaona kwamba mimi hivi nitabaki maisha gani bila huyu mtu? Mbona ni kama sina thamani yoyote bila huyu mtu? Nataka nikwambie habari njema ni kwamba wewe ni wa thamani kabla ya huyo mtu. Wewe ni wa thamani hata bila huyo mtu. Wewe ni wa thamani pia pamoja na huyo mtu. Hivi vitu vitatu lazima viweko mahali pake. Kama pamoja na mtu unajiona bila thamani, au bila huyo mtu unajiona huna thamani, maana yake kuna shida. Kwa swali langu ni kwamba je, unaiona thamani yako tangu umeingia kwenye hayo mahusiano au umepoteza thamani yako? Value yako unaiona au umeipoteza? Kuna watu baada ya kuwa wameingia kwenye mahusiano fulani, baada ya kuwa wameingia kwenye mahusiano fulani, wamepoteza kabisa thamani zao. Hawajioni tena ni wa thamani. Hawajioni tena. Unakuta kuna binti au kijana ambaye alikuwa mwanzo, niseme binti, alikuwa labda yuko very smart darasani, ana characters za kiuongozi. Mimi ni mtu ambaye nakutana na watu wengi. Kwa hizi kesi zingine mimi nimekutana nazo. Unakuta ni mtu ambaye alikuwa very smart, ana characters za kiuongozi, yani ni mtu ambaye kwa kweli ana uwezo mkubwa wa kiakili. Alafu anaingia kwenye mahusiano, alafu anaufungua moyo wake kwa kiwango kikubwa kwa yule mkaka, yule kijana. Alafu yule kijana Anahusiana naye kwa namna ambayo anamfanya huyu mtu anajiona duni, anajiona duni. Na nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba huyu mtu anaanza kujiona yeye si wa thamani kwa yule mtu, anaanza kujiona duni na duni. Na hiki kitu kinachofuata ni kwamba vile ule uwezo wote ambao Mungu alikuwa amempatia huyu mtu unaanza kufa. Yaani hii kitu huwa inaenda inaathiri mpaka mtu anakuwa na akili fulani imelala, akili imeganda. Nini kimemsababisha? Mahusiano. Maanake amechukua thamani yake ameiuza kwa mtu. Mahusiano sio kusudi lake. Uhusiano wote ambao unakufanya ujione duni, huo uhusiano una shida kubwa. Uhusiano wote ambao unakufanya ujione duni, huo uhusiano una shida kubwa. Uhusiano wote ambao unakufanya ujione huwezi kuishi kabisa bila huyo mtu, huo uhusiano una shida kubwa. Huo uhusiano una shida kubwa. Wengine sasa, kwa sababu ya hii kitu ninachokiongelea, mwingine mpaka imefika mahali anajirahisi mwili wake. Kwa hiyo anaanza kuruhusu mwili wake, anamaanisha kwamba anaanza kuruhusu atumike mwili wake, ana urahisi mwili wake, ili anafikiria kwamba kuurahisi mwili wake kutamuongezea thamani yake. Kwa hiyo kama binti anaachilia, mwanaume analala naye au wanaume wanalala naye, anafikiri kwa kujirahisi mwili wake kutamuongezea thamani. Thamani haipandishwi kwa kurahisi mwili. Kimsingi kinyume chake ndio sahihi. Kinyume chake ndio sahihi. Thamani ya mtu inapanda pale ambapo mwili wake unakuwa haupatikani kwa wepesi. Mwili wake unakuwa haupatikani kwa wepesi. Na mimi ni Mwalimu Francis Langula, nitaishia hapa kwa kipindi hiki kwa sababu sitaki ipite muda fulani, alafu nitakapokuja tena tutaendelea na kipindi kinachofuata, darasa la mahusiano. Usiache kulike na kusubscribe, lakini pia usiache kusambaza video hii kwa watu wengine ili waweze kuokolewa kwenye eneo la mahusiano.